Tulikuwa tumekaa hapa hapa, mara ghafla tukamwona kaingia kwenye maji anaanza kuoga. Alikuwa na mifuko miwili ya lambo akawa kaeka pembeni, akaanza kuoga. Baada ya dakika mbili tatu watu wakamzunguka, kwa sababu katika hali ya kawaida jambo la kushangaza. Yule bwana akawa anaendelea tu kuoga, hana habari na ule umati uliomzunguka. Yeye anaoga tu yani, anaoga. Baada ya muda watu tukajaa, tukawa wengi kweli. Yule bwana akasimama akachukua mifuko yake akaanza na safari ya kuondoka kuelekea juu huko. Yule bwana kwa mimi binafsi simjui kivile, ila kwa taarifa nilizozipata hapa hapa si mjini, watu wengi tunafahamiana. Yule bwana wanasema ni operator wa Samota. Kwa mujibu wa watu wanavyosema, yule bwana amesimamishwa kazi, kwa hiyo inaonekana kama kichwa chake hakiko sawa. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema bwana yule imani za kishirikina, kapewa dawa aoge mbele za hadhara hivi watu tumuone ili mambo yake yafanikiwe, kwa baadhi ya watu wanavyozungumza, ila mimi sina uhakika na hilo swala.
Mie naitwa Isa Hussein Mlanguzi, dereva bajaji hapa mjini Tabora. Kwa hilo tukio kwa leo nilivyoliona, yule bwana yani inaonekana alivyokuwa anaoga, alivyomaliza kuoga pale, akachukua mifuko yake ya lambo na kuinuka na kuanza kwenda. Mimi nikawasha bajaji yangu kwa sababu kuna watu wengine wanamfahamu. Nikawasha bajaji yangu nikamfuata. Nikawa nampiga wepa ili nimbebe. Kila nikimwambia twende tunaenda, yeye hataki kuongea na mimi, ananifanyia tu hivi. Yaani ina maana kwamba hataki. Sasa mimi nikamfuata mpaka kule mbele kabisa TRA kule. Nambembeleza na kumbembeleza, hataki. Yupo tu anafanya hivi, ananifanyia hivi. Mimi nikaona nirudi, ila kuna wengine walimfuata, sasa sijui huko mbele alipanda au hakupanda. Mimi ile sura sio ngeni kwangu, kwa sababu nishaga muona sehemu, ila kwa jina simfahamu. Ila kuna madereva bajaji wengine hapa wanamfahamu na kuna wengine walimuita jina kabisa, jina lake, ila ule mtu alionekana kwamba kaweka wambuzi tu, hataki kuzungumza na mtu yoyote. Yaani yeye ni mkono tu, anafanya hivi mkono.
Huyu bwana amekuja tu, nilikuwa katika mizunguko hapa hapa kijiweni, mara nikamwona ameshuka kwenye bajaji ya kipalapala. Mimi narudi hivi naona anavua nguo na kuingia kwenye maji kuanza kuogelea. Tendo wakati linaendelea watu wanaanza kujaa na mimi nashangaa ili kama naona jambo la ajabu. Alikuwa amevaa vizuri tu yani. Yaani haashiri kuwa ni mwehu au amechanganyikiwa. Lakini uendeleo wakati anaogelea pale ndio watu wanasema labda niwezekana ikawa ni katika masuala ya utafutaji wa pesa, kwamba ni ndagu ni ndagu. Lakini kaogelea kwa muda mrefu zaidi ya dakika 30 pale, akijigeuza huku na huku. Mara alivyomaliza shughuli yake, cha ajabu tukaona amekumbuka mzigo wake wa nguo ulikuwa umeweka kwenye mfuko, akaushika na kuanza kuondoka, watu kumfuata nyuma nyuma. Lakini bwana mimi namfahamu, nimewahi kumuona maeneo ya Isevya karibu na msikiti wa mahakama, nasema msikiti wa Amani Isevya. Kwa hiyo ni swala ambalo mimi nimeshangaa sana kwa sababu nilikuwa namtambua ni mzima, ana akili timamu. Sasa huenda ikawa ndio mwanzo wa uchizi, kwa sababu ni sawa sawa na kifo kinavyokuja, kinakuja ghafla, na hata uchizi kama ni kurogwa inawezekana ikaanza tu ni starting day, siku ya kwanza unaanza, haitegemei inaanzaje, ima kukamatwa na kufungwa makamba, labda ndio imeanzia pale, kulingana na visi kama ametengenezwa ama ni sehemu yake mojawapo ya utafutaji.
Huyu bwana inasemekana kwamba alitokea Kipalapala. Alipanda bajaji za Kipalapala, bajaji aliyopanda ina picha ya Diamond nyuma, ni rangi nyeusi. Ameshuka pale, alipofika hapa mvua zilikuwa zinanyesha. Akafika akanunua mfuko wa shilingi 100, mifuko miwili. Aliponunua mifuko miwili akavua zile nguo zake zilizokuwa kavaa akaziweka kwenye mifuko. Alivyoziweka kwenye mifuko, baada ya hapo akaingia kwenye dimbwi ambalo liko sheli pale. Katika sheli ya GBP hapo, akaanza kuoga, kujisafisha na kunywa maji. Kama tukio lilienda kama nusu saa hivi. Lakini baada ya hapo yule bwana akatoka akaelekea maeneo ya NBC Benki. Baada ya hapo taarifa zilikuja kama ameonekana maeneo ya Sevia, maeneo ya Mchewa. Lakini toka tupate taarifa hizo hatukupata mrejesho mwingine kuhusu yule bwana. Ila kwa inavyoonekana yule bwana ni mambo ya kishirikina, mambo ya kutafuta pesa, kutafuta riziki hizi. Ndio yamemfanya mpaka achukue jukumu hilo, ya maana masharti aliyopewa na mganga wake huko kama Kipalapala kama wapi, kwa sababu katokea Kipalapala. Sasa tunajua katokea kwa mganga gani. Na waganga wengi ukiambia katika mkoa wa Tabora au wako Sikonge.
Ndio waganga wengi wanapeleka maeneo ya Chabutwa. Kwa hiyo pengine katokea Chabutwa akashuka pale, kapanda bajaji kaja akashuka fanya mambo yake, kutokana anaposhangaliwa na watu mambo yake ndio yanazidi kuwa super. Kwa sababu watu tulikuwa wengi, tulikuwa tunamshangaa, tunamuona kabisa kwa macho, tulimshuhudia. Lakini mpaka leo hii yule bwana hajulikani yuko wapi na barabarani, maana kama mwehu tungemuona basi, kwa sababu sisi tunatembea.
Mimi niko hapa napika, nikaona watu tu wamejazana pale, na mimi nikaenda kuangalia. Nilivyoenda kuangalia pale nimkuta tu huyo baba yupo amekaa pale kwenye maji anaoga, anachukua matope anajipaka. Kwanza alifika akavua nguo, akaweka kwenye mfuko wake, akaweka kwenye yale maji machafu, akaanza kuoga, akaoga, akaoga. Alivooga basi mimi lakini sikuendelea mpaka mwisho. Mimi nikaa nimerudi zangu huko ni kazi yangu. Wengi wanasema, kuna wengine wanahisi ni mwehu, ila mimi nahisi ni labda ni nani desturi, labda ni ya ushirikina. Kwa sababu jinsi maelezo ya watu walivyosema, jinsi alivyokuja, alikuwa tu ni mtu mzima, akavaa nguo zake tu kiheshima, akafika akalipa hela kwenye bajaji, akaenda kununua mfuko. Baada ya kununua mfuko akavua zile nguo akaweka kwenye mfuko wake, ndo akaingia mle kwenda kuoga kwenye yale maji.
Nilikuwa hapa nimekaa kipindi hicho, nilikuwa nimekaa mida hiyo, tukatoka hapa tukasikia mtu anaoga hapo anapiga kelele, tukatoka hapa sisi watu wote tukakimbia tukaenda. Tulivyoenda pale tukakuta mtu kweli anaoga, anajipaka mchanga, anajisugua na mchanga kweli. Sisi tukaenda pale tukaminika watu wengi kweli, tukasimama pale tukaanza kuangalia, akamaliza akakaa kama nusu saa nzima. Tulivyotoka pale akamaliza, alivyomaliza akabeba mzigo wake miwili, mifuko miwili, akanyoosha barabara, akazunguka kama mara tatu hivi sokoni. Alivyotoka sokoni akanyoosha barabara akaenda Kanyenye. Hatukumuona tena, sisi tukarudi tukaendelea na shughuli zetu.
Unahisi kwa nini amefanya?
Aisee, mimi ninavyohisi mimi yule so kwamba ni mweu wala nini, ila japo ninachohisi mimi alikuwa anatambikia vitu vyake. Kiivo.
Hapa ndo habari ya mjini. Na si hatuondoki mpaka tuone. Sasa unataka kuniambia mweu.